Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anakutegemea wewe ufanye mavitu duniani hapa. Mungu anakuona wewe ndio mtu unayemwakilisha hapa. So wakitokea watu wakitia mashaka kuhusu Mungu wako, inabidi utokee uwaambie mimi namtumikia huyo Mungu. Nitazameni maisha yangu. Magonjwa yanakuja yanapita, mimi niko salama. Umaskini unakuja unapita, mimi niko salama. Vyovyote vibaya vinakuja, mimi niko salama. Kwa nini? Kwa sababu niliye naye hapatikani popote, ni yeye pekee. Ukiona mtu anaingia elimu, huyo bado ni primary level, achana naye. Elimu sio kuingia. Mimi mwenyewe na elimu yangu nzuri, lakini hajanileta hapa. Mungu ndo ameleta hapa kwa ajili yake. Elimu ni nini? Kila mtu anayo, lakini walio na Mungu ni wachache. Kwa nini? Kwa sababu kumkamata huyu Mungu ni gharama, na wengi hawezi kuvumilia kumbeba. Inakushinda nini wewe kuacha dhambi? Yaani kwa mfano ukiacha uongo unapungukiwa nini? Ukiacha uasherati, usengenyaji, uzinzi, unapungukiwa nini? Hivi mmewahi kufunuliwa kidogo maisha ya baada ya hapa duniani? Nikisema niwagusie maisha hapa baada ya hapa duniani, hamtatamani kuondoka. Kuna raha kule wazee. Oya, kuna raha kule wazee. Hakuna magonjwa. Hakuna kuachwa kule na mabinti, hakuna. Huku duniani unamsomesha binti anakuacha. Kule mzee hakuna. Kule ni milele pamoja na baba. Raha yake haipimiki. Ni raha wakati wote. Hakuna magonjwa kule. Hakuna maskini kule. Hakuna uongo wa namna yoyote. Kule ni raha tu. Lakini wanaoingia ni wale ambao wametunza miili yao. Kataa kwa kawaida. Kuanzia leo weka thamani kwenye wokovu wako. Unawekaje thamani kwenye wokovu wako? Anza kumtaka Mungu na nguvu zake. Mimi nimesoma andiko nikachoka. Musa ameona bahari inagawanyika, ameona kichaka kinawaka moto. Musa ameshuhudia miujiza mingi sana, lakini kuna wakati mmoja akamwambia God, show me thy glory, nionyeshe utukufu wako. Najiuliza, Musa, umeona miujiza ya kutosha, haitoshi. Unamwambia Mungu akuonyeshe utukufu wake. Kuna siri gani kwenye utukufu wa Mungu? Hii kuambie kwamba utukufu wa Mungu ni zaidi ya miujiza. The glory of God is more than miracles. Miracle ni vitu vya kawaida. Ukishakuwa na Roho Mtakatifu ndani yako vinafanyika. Glory of God, it is himself in the place. Ni yeye mwenyewe kwenye uhalisia wake mahali. So huyo haihusiani na mambo ya kufanya miujiza. No. Biblia inasema Musa alipoonyesha utukufu wa Mungu, Biblia inasema akaanza kuonyeshwa Mungu alivyo na neema, Mungu alivyo wa rehema. So ni tabia za Mungu ndio utukufu wake. So kiwango cha mtu kuwa na utukufu wa Mungu ni pale unapoanza kuishi maisha ambayo ni bila dhambi. Tamaa ya uzinzi hakuna, tamaa ya uongo hakuna, umetakasika kiasi kwamba wewe unafanana na Mungu kamili. Wewe unasemaje? Mimi ni mwanadamu tu, ni dhaifu. Ni kweli wewe ni mwanadamu ni dhaifu kabla hujaokoka. Ukiokoka umefanywa mwenye haki. Dhambi sio sehemu ya maisha yako. Maanisha mtake Mungu na nguvu zake. Haikuchukui muda mrefu kumuona Mungu kwenye maisha yako. Ni kudhamiria tu. Ni kudhamiria tu kwamba mimi nimwambia Mungu popote nitakapokanyaga, popote nitakapokanyaga watu wakuone wewe. Siku moja nikaenda kwa mzee mmoja anafuga samaki. Ananionyesha mabwawa yake ya samaki pale. Ghafla samaki wakaanza kurukaruka, wanaruka juu namna hii. Akasema prophet, na ni Muislamu. Akasema haijawahi kutokea kitu cha namna hii. Nikamwambia kwa sababu sikuwahi kuwa hapa kabla. Umeelewa vizuri? Umeelewa vizuri? Yaani anashangaa samaki wake wanarukaruka wanashangilia. Anasema haijawahi kutokea. Nikamwambia ndio, kwa sababu sijawahi kuwa hapa. Hii kuonyesha mimi nina kitu nimebeba cha kimungu. Mpaka samaki wanaonyesha kuna namna amefurahi. Unakaaje na mtu ni mgonjwa na unaridhika? Hakuna kitu kinachoniuma mimi kama mtumishi wa Mungu nikitoa mgonjwa alafu nikakosa kusikia sauti ya Mungu kuhusu yeye. Naumia. Inabidi nimuulize, aisee, una tabia gani unafanya? Maana inawezekana muomba Mungu anifunulie kuhusu shida yako alafu Mungu asemi. Una tatizo wewe. Haleluya. Haleluya. Musa anamwambia Mungu nionyeshe utukufu wako. Musa akapanda Sinai, Mungu akamwambia panda nikakuonyeshe. Biblia inasema Musa alipoenda huko akakaa huko akimsubiria Bwana. Bwana alipojitokeza, Biblia inasema Musa alipokuwa anashuka, uso wake ulikuwa unang'ara na utukufu wa Mungu. So watu wakimwangalia hivi hawawezi kumwangalia kwa sababu gani? Mungu alimwambia Musa huwezi kuniona ukaishi. Mfano tu kidogo, Musa hajaonana na Mungu live hivi, lakini alirudi na utukufu ambao watu hawezi kumtazama. Hebu waza ukikaa na Mungu asili yake kiumbe ndani yako, utakuwa kiumbe gani? Lakini tuna walokole ambao wanafunga biashara ya kwanza inakufa, ya pili inakufa, ya tatu inakufa. Unakata tamaa. Pengine Mungu hajataka mimi nifanye biashara. Acha ujinga wewe. Umekurupuka kumuuliza Mungu nifanye nini? Mtumishi Mungu amefundisha about plans, having plans. Ask God for his plans on your life. Mwambie Mungu na mpango gani na mimi? Nifanye kuwa moja ya watu ambao Mungu anataka kuwahusisha kwenye mpango wako. Amen. Mwambie Mungu, I want to be part of this. Mungu anataka watu wekee wagonjwa mikono wapone. Usubiri nabii aende, nenda wewe.
Usubiri ende apostle, nenda wewe. Kuna jirani yako anaumwa, nenda weka mkono katika jina la Yesu. Pona. Na nakwambia ukweli, akipona yule atamwamini Kristo, tayari una taji yako mbinguni. Lakini angalia maisha yako, unabahatisha tu. Unakuta mdada ana wanaume watano. Dada vipi? Anakuambia naangalia nani anafaa. Huna roho wa Mungu wewe? Huna roho wa Mungu kumuuliza mpaka walimbikize wote. Sina kitu wa kwanza unamwambia unamwangalia unasema unaitwa nani fulani? Baba, katika jina la Yesu leo mchana amenifuata Geoffrey. Mungu unamuonaje? Roho wa Mungu anakuambia achana naye. Unamwambia kaka, Mungu akubariki sana. Tafuta mtu mwingine, mimi sio bavu wako. Full stop. Mwingine huyu hapa, kaka nani? Mimi naitwa Shabani. Wewe hata sipotezi muda. Kwa sababu najua kilichoko ndani yake sio sawa. Si ndio? Labda kwanza umpige injili aokoke ndio muongee mengine. Umbadilishe kutoka Shabani aje angalau hata awe Shalom. Ndio mnaweza mkaongea mambo. Si ndio? Anakuja mwingine Johnson, unamwambia baba Johnson vipi? Kama unaona, kama huoni. Kama unaona, kama huoni. Anasema usinitanie wewe. Siku ya kwanza bila kula, siku ya pili bila kula, siku ya tatu bila kula. Ghafla unashangaa unaona maono ndani ya shela. Ukicheki hivi mkaka unayemwona ni nani? Johnson. Pigia simu mwambie kaka, ombi lako limekubalika, njoo nyumbani kwa wazee. Full stop. Lakini wale wanaotegemewa kuleta majibu wenyewe wamestaki. Hawaelewi wanafanya nini. Eti mlokole binti, mlokole wewe. Una namba ya maprofeti 7 kwenye simu yako. Namba ya prophet, prophet Tanga, prophet Mwanza, prophet Arusha, wote ni maprofeti wako na hakuna mwenye majibu yako, wote wamestaki na wamestaki humo humo. Haleluya, haleluya. Mungu anataka kizazi kiinuke, kizazi ambacho kina uwezo wa kubeba nguvu yake. Akiwa kazini miujiza inatendeka, akiwa kwenye basi miujiza inatendeka, akiwa hospitalini miujiza inatendeka. Huyo ndio Mungu anamtaka, na ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Haleluya. Amua kuanzia sasa, sema sijachelewa. Tamka, sema sijachelewa. Naanza leo, naanza leo, naibeba nguvu ya Mungu na nitaidhihirisha. Yes, usijidharau, usijidharau, usijidharau. Wewe ni asili ya Mungu. Mungu amekuumba kwa sura na kwa mfano wake. Kilichoko ndani ya Kristo kipo ndani yako pia. Una uwezo wa kutembea, miujiza ikatendeka. Unaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wakapona. Hauhitaji microphone, unahitaji tu kuweka mkono juu yao. Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mtoto wako na hamisha uponyaji ndani yake. Ghafla anasema uzima umeingia. Biblia inasema kama upepo uvumako, hakuna anayejua unakotoka wala unakokwenda. Ndivyo na walivyo watu wa Mungu. Mtu wa Mungu unaeleweka, unaelewekaje? Mimi nimenusurika kuachika kwenye ndoa mara nyingi kwa sababu sieleweki na napenda. Sieleweki. Pika chakula chako nikija sili. Nimepoteza muda jikoni kaanga, mume wangu afurahi, nikija nasema thank you. Umekwazika, nalala unanuna, sijali. Kama umeshindwa kusoma wingu, shauri yako. Nani akakwambia uishi duniani? Ishi rohoni. Kuna kesi imeletwa hapa, kuna mtu mimba ya kwanza imetoka, mimba ya pili imetoka. Nalalaje? Nalalaje? Mimi ndo na majibu ya watu. Mama anakuambia mimba ya kwanza imetoka, na ukimwangalia anakuambia mimi ni mwaminifu baba. Chunguza maisha yangu wewe nabii, chunguza. Hamna sehemu nimefanya dhambi yoyote. Shetani anapata wapi mlango wa kutoa mimba yangu? Alafu unawekea chakula chako hapa mekiremba hapo na kachumbari. Kaa kula mwenyewe hapo na watoto wako. Haleluya. Zamani wazee wakiwa na mambo magumu, wanavaa magunia, wanaenda kumtafuta Bwana. Mimi nawezaje kula pilau kuna mtu anateseka? Lakini wewe mwenye shida sasa ndio kwanza soda, juisi, tunda, vyote. Alafu baadaye najua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili ya najua Bwana, najua Bwana
Jua Bwana anatengeneza njia, anatengeneza njia kwa ajili yangu.
njia kwa pole pole. Hiyo njia ijae utelezi na tope, hiyo njia isipitike hata mwenye ushindwe kupita. Bwana anatengeneza njia, umekula umeshiba. Never, never. Hallelujah, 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 hallelujah. Hey! Naomba nikwambie jambo. Mimi toka nimesoma habari za Yesu mpaka Yesu anaondoka alikuwa na miaka 33 na nusu. Mimi mwenyewe nimemzidi. Yaani mimi mwenyewe ni mkubwa kwa Yesu.
Yaani kama Yesu leo hii akija duniani pap, tuanze upya, mimi ni kaka yake, si ndio eh? Lakini Yesu amefanya miujiza ambayo Biblia inasema vitabu vingeandikwa dunia isingetosha. Miaka 33 na nusu, mimi ni mkubwa. Okay, nimefanya fanya vingi kwa neema yake, lakini nataka kufufua bado. Sijafufua bado. Kwa najiona sifai, kwa nikisoma neno najiona mimi ni mdogo sana sana, na ndio maana tutakonda hivi hivi mpaka siku moja msikie kuna mtu mmoja amenyanyua maiti mahali. Nitateseka, nitajinyima, lazima nionyeshe taifa kwamba kuna mtu wa Mungu ndani ya taifa hili. Na ndio maana wakati wa vita, ndio maana wakati taifa linapita kwenye magumu, sikunyamaza, nilitoa maisha yangu sadaka, niko tayari hata kufa kwa ajili ya taifa hili. Why? I decided to carry God's power. Kama hujasikia taarifa zangu, wewe ni mchanga bado, haupiti mitandaoni. Sikukaa kimya nilipoona watu wanaonewa, naitamka wazi wazi. Nikasema kama nikufa sitakuwa wa kwanza, njoni mniue. Nikapinga, nikakemea, na alivyotokea nikawaambia, naliwaonya mapema, hamkunisikia. Sasa hivi wanaona aibu. Mimi nadunda namna hii, Mungu amenitunza. Si bora nikafa katika kuitetea kweli ya Kristo kuliko nijifiche kufa, niogope kufa, alafu taifa linaangamia. Wakati tunasoma habari za manabii wa zamani, wakati taifa linaingia kwenye maangamizo, walikuwa hanyamazi, wanataja, wanapaza sauti, wengine wamekufa kabisa. Alafu eti mimi niogope? Siwezi kuogopa kufa. Na kufa naenda wapi? Naenda mbinguni, kuishi milele na Kristo, si bora? Lakini jiangalie wewe, kumwambia bosi wako rushwa ni dhambi, huwezi. Unaambiwa mlokole, chukua hii kesa pesa kidogo, nyamaza, hii jambo liende. Mlokole mzima anasema nitaitolea sadaka, nitaitakasa. Never. Never. Usitakatishe fedha haramu kwa kuleta sadaka kanisani. Don't compromise. Simamia imani yako. Umemwamini Mungu, waonyeshe mataifa unamwamini Mungu. Kama uko sehemu yoyote, waonyeshe umeokoka. Acha kunyanyasa, lakini onyesha wokovu wako. Danieli alikuwa tayari kufa kwa ajili ya kutetea imani yake. Hata alipoambiwa simba huyo hapo, Danieli akasema sio shida, aliyenipa uhai huu anaweza akauchukua wakati wowote, bora nife, lakini siwezi kucompromise. Wewe unaogopa Yesu gani uliyemwamini wewe? Haleluya. Kama wokovu wako bado ni ule wa kujificha ficha, wewe hauna sehemu katika ufalme wa Mungu. Yesu alisema ukinionea aibu mbele za watu, nitakuonea aibu mbele za Baba yangu. So huwezi kumkiri Yesu mbele ya bosi wako, huwezi kumkiri Yesu mbele ya marafiki zako. Na kuna wengine mabinti wadogo hapa, una boyfriend wako hajakuoa bado, anakuita ghetto, unaenda unafanya uchafu, unasema naogopa kumkwaza. Kipi bora, umkwaze Yesu au umfurahishe boyfriend wako? Kipi bora? Eti ataniacha. Haya sasa umetembea naye mpaka amekuchoka, sasa amekuacha. Amekupa nini? Jiangalie unavyoona aibu hata siku kunitazama na mimi sikuangalii, shauri yako. Kile unachokiona na kukisikia kinakutengenezea picha fulani. Imagine mpaka saizi nimekuambia hauhitaji mtu yote akuwekee mkono unapoumwa, wewe mwenyewe uponyaji uko ndani yako. Biblia inasema maji ya mito ya uzima yatabubujika tokea ndani kwao. So uzima uko ndani yako. Usinitafute nikupe uzima, uzima uko ndani yako. Uite, uite, uite. Sema rako valapara reko celebredia kantarabayate ina mando rabaya Yesu vrane mata karaduskevelia. Baada ya muda vidonda vya tumbo vimepona. Na hiyo ni kesi ya mtu tayari nimemaliza. Kuna kesi ya mtu nimemaliza tayari, vidonda vya tumbo imeisha. Choka kwa kawaida, choka kwa kawaida, choka. Choka, unakuja mlokole una maajabu. Watu wote waliookoka miujiza na ishara vilikuwa vinawafuata. Wewe unavifuata, pole. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo, Paulo alifanya miujiza mingi sana kwa mkono wa Mungu, lakini huwezi amini, hajai kuomba. Eti Baba naomba unipe nguvu zako. Never. Jamaa aliishi maisha matakatifu. Ukiishi maisha matakatifu, miujiza inakuwa sehemu ya maisha yako. Miujiza inakufuata. Ndugu zangu, mimi maisha yangu ni ya miujiza muda wote, muda wote. Muda wote. Hata udogo ni sheria. Leo tumekuja hivi. Tata mzee nilikuwa naongea, nikamwambia mzee kuna askari amenisimamisha hapa, naomba niongee nao. Naenda kumwombea mtu hospitali fulani Dar es Salaam, Lugalo Hospital. Naingia pale wakanidai kitambulisho, nikawapa leseni. So nimetoka nikasahau kuchukua leseni, nikaondoka. So wamedai leseni pale, nikamwambia sina hapa, nimeacha sehemu. Nikamwambia lipa, nikamwambia siwezi kulipa kwa sababu ninayo. Silipi. Ah, tunakukatia. Nikamwambia hamna shida, chukueni mashine. Akaniambia njoo, nikaenda. Akaniambia lakini kwa sababu na leseni tunakukatia ulipe keshi. Nikamwambia siwezi kulipa keshi kwa sababu sina hela hapa keshi, kweli sina. Kwa hiyo nikamwambia tunakukatia ukalipe hata leo leo mbele huko. Ukikaa muda mrefu ukirudi tutakukamata. Nikamwambia hamna shida. Aliposhikamata mashine yake nikasema hapa roveli katapala.
Siendi Tanga kufanya biashara, hiyo ndo maana yake. Siendi Tanga kufanya, nawezi kutoa hela yangu ya kimungu kwa watu ikajenge barabara wakati wanaiba watu, wala hata barabara haijengi, wanakula serikali ya hovyo tu, alafu nitoe? Sitoi, sitoi. Bonyeza twa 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 twa, karatasi haitoki. Twa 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 twa, karatasi haitoki. Akaliangalia, mbona kama nakufananisha hivi? Kaambia na nani? Wewe si ndio nabii uliyekemea maandamano? Kaambia ndio mimi. Sasa nenda bwana, usituchanganye hapo. Wewe sasa unaambiwa tu mama, tumekupima hapa, inaonekana figo moja. Yesu wangu Mungu wangu. Hata daktari hajamalizia, amesema tu figo. Umechanganyikiwa, umesweti. Msikize vizuri, mwambie daktari unasemaje? Figo moja, ambia okay, huu mwili umeanza kuharibika. Okay. Ujapoharibika mwili huu, nitapata mwingine kwa Baba. Nasonga mbele. Ay, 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 ay. Amen. Japo haribika mwili huu, nitapata mwingine kwa Baba. Si ndio? Nifike. Si ndio? Sasa je, wewe umeambiwa tu mama figo. Ya, Mungu wangu ya, sio ile nyumba yangu siimalizia. Wanangu shuleni sio itakuwaje? Acha hizo, wewe haufi. Unakufaje wakati Yesu hajarudi bado? Bado upo, bado upo, bado upo. Sema bado nipo. Sema sifi leo. Sema ugonjwa huu hauniui. Na umepona katika jina la Yesu. Bali wale wamjua Mungu wao watakuwa hodari. Si ndio? Kuwa hodari wewe, kuwa hodari wewe. Mungu wako anajivunia wewe. Mungu anataka tumkiri yeye, afu akuonyeshe uwezo wake. Sio hivi, jiamini. Ule naye hanunuliwi sokoni wewe. Ule naye hachuji wewe. Mungu ndiye yule jana na leo na hata milele. Habadiliki. Na ndio maana kuna wazee 24 toka wametangazwa mpaka leo, kazi yao ni moja tu. Wanasema unastahili, unastahili. Kwa nini wanafanya hivyo kila siku? Wakiinama hivi, wakiinuka hivi, Mungu amebadilika. Wakiinama hivi, wakiinuka, Mungu amebadilika. Utukufu wake haujai kuchuja. Wewe Mungu hajakuonyesha utukufu mmoja, unataka kufa. Eti mapenzi kidogo tu yamekuumiza kwenye ndoa, bora nife. Wewe acha kutia hasara ufalme, baki hapa, fanya kazi ya Mungu. Hatutaki kuzika wapendwa, sisi hatutaki. Nakufaje saa hizi brother? Nakufaje? Eti mkaka amempenda binti kaachwa, anatafuta hizi sumu ilipo. Wewe ni chizi. Mungu amekugharamia, amekuokoa, anataka akutumie, unawaza kufa kwa sababu ya mapenzi. Ha? Mwambie dada, nashukuru umeondoka maana ulikuwa ni kikwazo. Baba, namtazamia yule mzuri anayefaa sana. Unasonga mbele. Haleluya. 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 Hey, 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 hey. Wewe sio wa kawaida. Wewe sio wa kawaida. Wewe ni asili ya Mungu duniani. Mungu anataka kumdhihirisha hapa duniani. Ukiona wagonjwa waendee. Usipige simu kwa mtumishi. Nenda wewe. Nenda wewe, nenda wewe, nenda wewe. Sema katika jina la Yesu, naweka mkono juu yako. Pata uzima kuanzia sasa. Alafu sikilizia shuhuda uone. Lazima Mungu atafanya. Lakini lazima kwanza uwe safi. Hiyo ndio shida sasa. Sio hapa nimefundisha hivi. Kuna mtu nikitoka hapa anaenda kufanya dhambi. Ndio ujue dunia jinsi ilivyo mbaya.